Tangazo, tangazo, tangazo. Mkuu wa chuo cha Advanced Christian Leadership School of Ministries ACROSOM anayo furaha kuwatangazia muhula mpya wa programu ya mafunzo ya muda mfupi ya wiki 12 yanayohusu unabii, uponyaji na ukombozi, Prophecy, Healing and Deliverance, PhD. Masomo yataanza tarehe 4 mwezi wa 8 2022 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 2022. Wanafunzi watakaohitimu watapewa cheti cha ushiriki, Certificate of Participation. Programu hii ni uhalisia wa utendaji wa kazi wa Roho Mtakatifu kama nyakati za mitume. Mithali 4:13 inasema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Hiki ni moja ya chuo duniani ambacho Mungu ametoa neema yake nyakati hizi kurejesha tena kwa kasi uhalisia wa utendaji wa Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo. Wimbi kubwa la vijana wapakwa mafuta limeinuka, huendelea kwa muda mfupi, lakini baadaye wengi hawasikiki tena kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Ni nani wa kuwasaidia? Ni nani wa kuwaelekeza njia sahihi? Kanisa na wazee wamejipangaje kulisaidia kundi hili? Unabii unatimia na kanisa halijajiandaa. Yoeli 2:28-29 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. PhD program ndiyo jibu lako. Program ya PhD haikupi tu maarifa, bali inakurudisha kwenye chanzo cha maarifa na kukupatia mbinu ya kuwa na upako endelevu. Bwana anajitengenezea stars na yeye anabaki kuwa superstar. Tumeona vazi la mtumishi likikausha jito la damu na ambukizo hilo likifanya kazi kwa wanafunzi. Tumeona kivuli cha mtumishi wa Mungu kikiponya au kufungua waliofungwa na wengine kujazwa nguvu na ambukizo hilo lilikiachiliwa kwa wanafunzi na kadhalika na kadhalika. Watumishi wengi hufanya miujiza, Mungu anawatumia, lakini alifikaje hapo na anafanyaje hubaki kuwa siri yake. PhD program inafunua kila kitu na kulithibitisha neno live. Ndani ya wiki 2 lazima ubadilike. Walengwa, kundi la kwanza ni watumishi wa Mungu waliokuwa wanatembea katika maeneo ya unabii, uponyaji na ukombozi, lakini hawazioni nguvu hizo tena na kihuduma wamekata tamaa. Kundi la pili ni watumishi wanaoinukia katika huduma ya unabii, uponyaji na ukombozi na wanataka kwenda ngazi nyingine na kuzifanya huduma zao kiuhalisia na kiusahihi zaidi. Kundi la tatu ni watumishi wenye wito katika huduma tano: mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, huduma ya sifa na kuabudu, mwana maombi na ushauri na kadhalika. Sifa ya kujiunga na programu hii: mshiriki awe ni mtumishi yeyote aliyetumika katika ngazi mbalimbali ndani ya kanisa na mwenye elimu kuanzia ngazi ya cheti hadi udaktari wa falsafa. Hii program si kwa watoto wachanga kiroho. Siku za masomo ni siku moja tu ya Alhamis kwa muda wa wiki 12 kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hakuna ada isipokuwa kabla ya kujiunga mwanafunzi atachangia gharama kidogo ya vitabu vitakavyomsaidia mara baada ya kumaliza kozi. Tunapatikana ndani ya kanisa la Patmo mkabala na shule ya msingi St. Lawrence. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mkuu wa chuo Rev. Professor Severin Mchomba wa simu namba 0754 68 42 73 au 0713 04 87 40. Nyote mnakaribishwa.
My God. My God. My God. My God. Kama ni naye yuko tayari kuachilia ule